A'udhu billahi samii'in alim mina shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama siku ya leo anwani yangu nasema Suratu Yunus fil manami, kuota ndoto ya kusoma Suratu Yunus katika usingizi wako. Umelala unaota unaisoma Suratu Yunus, mashallah unatiririka, alhamdulillah. Nini kinachoelezwa? Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa katika ndoto yake akaota ndoto anasoma Suratu Yunus au aya ya inayopatikana ndani ya Suratu Yunus, au akaota anasoma kipande cha aya inayopatikana ndani ya Suratu Yunus, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Fasiri yake ya kwanza, mtu huyo atapatwa na jambo katika mali zake. Hiyo ndiyo maana unaambiwa utapatwa na jambo fulani katika mali zako. Ama fasiri ya pili, utakuwa ni mwenye kupenda kujipwekesha. Ama fasiri ya tatu tunasema utaruzukiwa elimu na yakini iliyokuwa nzuri, na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atarejesha vitimbi vya wafanyao vitimbi kwako, na atakulinda na wachawi na chawi zote za wachawi. Mashallah. Hiyo ni Suratu Yunus. Inshallah biidhnillahi yarhamukallah, niishie kwenye nukta hii pia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini kwambie ndoto yako ni maisha yako. Usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuidharau ndoto yako. Kwa hakika utakuwa umetupa kitu muhimu sana katika maisha yako. Na nikuage kwa siku ya sasa kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.